Kwa nani mnaenda kufanya nini?
Mm.
Tukamwambia sisi tuko na bro cameraman yuko na vifaa vyote yupo kule.
Mm.
Mpigieni simu, piga simu ya brother G imeshazima tayari.
Mm. Mm.
Piga simu imezima, ambao unaona longolongo hao waizi.
Mm.
Wakaanza kutupiga brother.
Mhm.
Sasa unajua ukifumaniwa na kuwa mpole kama pilitoni.
Mm.
Nikawa naangalia ananipiga dogo janja mmoja, nikasema da, kweli mcheza kwao tuzo ungejua. Mimi nikatulia, si unajua zile.
Eh.
Wametukanda. Sasa wasema hayo mafuta yao hayo, inabidi tuwamwagiwe tuwachome moto wa hizi.
Mm. Mm. Mm.
Yule mwenzangu marehemu Tony amekaa tu, kama ameamua kutuua tuueni.
Anasema hivyo.
Yeah.
Mm.
Akaja bro mmoja nikamwambia sisi mnataka kutuua.
Mm.
Wameshatuvua hadi mashati na kila kitu.
Mm.
Nikamwambia brother, unaonekana una hekima sana.
Mm.
Nikuombe kitu kimoja.
Mm.
Hatujawakatalia adhabu yenu.
Mm.
Kuna kitu nimekumbuka. Yule ndugu tuliomwacha kule japo hatupajui. Umeona hii barabara tukinyosha kama kuna pacha mimi nina hakika tunafika mpaka alipo yule jamaa na yeye atakuwa anatutafuta.
Eh.
Twendeni mkatuulie pale, kama yule jamaa tutamkuta kule basi jilizisheni kama sisi ni waizi, lakini kama mtaamua kutuua mtachuma dhambi kwa Mwenyezi Mungu, sisi sio waizi.
Mm. Mm. Mm.
Mnaenda kufanya 1 2 3.
Mm.
Hapana, siri ni nini? Hakuna hapo, vipigo vinaendelea hapo, ukiongea ukigeuka huku kofi, huku umepigwa ngumi.
Eh.
Sema hawajatupiga na vitu vyenye ncha.
Eh.
Walitulegeza legeza tu. Mwisho wa siku tukatoka na bodaboda tatu na wewe tulio mkodi.
Mm. Mhm. Okay.
Twendeni. Sasa jamaa akasema au wako kwenye msitu ule fulani hivi, akasema okay. Wamepiga chombo, tumetembea tembea kama dakika fulani.
Mm.
Yule jamaa nako tukaa tumepotea aliko ndugu yetu.
Mm.
Ikawa sasa tunamtafuta kwa miruzi sasa, tumepiga miruzi pia pia, baadaye naye akajiongeza akajua labda huko kuna mtu anajibu.
Eh. Eh.
Tumeenda na bodaboda tumemkuta.
Eh.
Yaani yeye tunafika yaani nyewe mafuta nimewatuma saa nyingi mpaka sasa hivi ndugu yangu, wakaishiwa pozo wale machizi.
Mm. Okay.
Haya mmeshatupige sio waizi, alafu mmekuja watatu na Ngarambe anawaweza. Kwani imekuwaje?
Eh.
Nikaruka nao wote porini kule. Kanda sana. Kwa hiyo tulichofanya hakuna cha kushuti wala nini, weka mafuta. Ila sasa tutapita wapi njia, tutarudia wapi bro? Kule tunakotakiwa turudi ndio nyumbani kwao. Kwa hiyo sasa nilichokifanya nikamwambia bro, wewe gari yako utapanda mwenye, mimi nikatembea polipoli na mwanangu Tony, tukaja kutokea wapi?
Eh.
Si kwa Matiasi si wapi. Sasa wewe sikukubali. Au sio bwana? Kwa hiyo baada ya hapo tukarudi, hatukufanya kitu chochote.
Eh.
Kilichotokea nakaribia ukingoni, nimalizie kituko fulani hivi, nitarudi tena next time.
Eh, eh, eh.
Tukio lingine ambalo mpaka sasa hivi itabidi ndugu mtangazaji hapa utakuja kuwa shuhuda, ile changamoto ya kupigiwa pigiwa simu na wadada.
Sawa. Mm. Mhm.
Na kabla sijaenda huko tukakutana na mtihani mwingine tena, huyu ndugu yangu.
Mm. Sawa.
Tumerudi, nitaka niwakoseshe uondo wa watazamaji pale.
Yeah.
Tumerudi kule bwana, tumenusurika kufa. Tukataka tukahadithie Clouds lile tukio.
Eh.
Siku ile ambayo nilikuwa nafikiria tumtafute DP anaitwa Douglas nani yuko pale, yeye ni mwandaaji wa kipindi cha Njia Panda.
Okay.
Akampigia simu Tony, aisee vipi?
Mm.
Nataka tufanye birthday ya miaka 20 ya Clouds tangu tumeianzisha Clouds Media Group.
Yeah.
Kuna wale wadau ambao walisaidika sana na hii media.
Mm.
Tunataka tuwatafute mmoja baada ya nyingine aje aongee Clouds imemfanyia nini. Na sisi tuna watu wetu walifanya Clouds iwe Clouds, watu waifuatilie kwa kupitia wao.
Yeah. Yeah.
Mfano ule mtu unammanage Ngarambe anastahili kabisa kuja kuhojiwa hapa.
Mm.
Tony akanipigia simu, ilikuwa ni Ijumaa.
Okay.
Hii imetoka kutumenusurika kuchoma moto huko.
Mm.
Ilikuwa si ni Ijumaa ngapi ile? Ndugu zako wamenipigia simu wanakutaka Clouds.
Yeah. Mm.
Hiyo Ijumaa. Nikamwambia okay. Kwa hiyo tukutane, kaambia tukutane Jumamosi tukashoot, au kama tutaenda live watatuambia.
Yeah.
Nikamwambia okay, haina shida. Ijumaa hiyo bro. Jumamosi akaniambiaje tushtuane asubuhi ili tujue tunakutana saa ngapi.
Mm.
Jumamosi akanipigia simu tena. Asiye yule jamaa amesema tuende Jumatatu mapema sana.
Mm.
Leo amepata dharura.
Okay.
Yule yule alinusuka juzi kufa kule.
Mm.
Nikamwambia okay, haina shida.
Mhm.
Jumamosi mimi nikavunga. Jumapili usiku imefika saa moja moja, ngoja nimpigie simu nimwambie sasa tukutane saa ngapi Clouds.
Mm. Yeah.
Piga sana simu ya ule jamaa.
Mm.
Wakati huo tayari tusha print kitabu ya tulikuwa tunaandaa uzinduzi.
Tony unamzungumzia. Mm. Mm.
Ruge akatuambia bwana, mimi nitawachangia uzinduzi, lakini ningependa kitabu kizinduliwe na watu wa Clouds.
Mm.
Ila kwa sababu wewe bwana umekuwa kiroho kwa Mama Lwakatare na yeye ana msaada wake, akatupa milioni hizo.
Mm.
Ndio maana nikasema Ruge kuna watu wanamzungumzia kwa staili zao, ila kwangu mimi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mbili. Mm.
Saruti miaka 100 ya.
Okay.
Akatupa milioni 2.
Mhm.
Sasa kabla hatuja nini, nitazungumzia pia uzinduzi ilikuwaje. Nilikizindulia pale Mlima wa Moto, watu wakatupa support na nini, lakini sasa tukiwa pale Clouds tunatakiwa tukakizungumzia kitabu wametufanyia nini Clouds Jumatatu, hiyo si Jumamosi.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Mm. Yeah.
Napiga simu ya Tony haipokelewi.
Mm.
Napiga simu ya Tony haipokelewi. Baadaye ile namba uliopiga wewe, siku akapokea mke wake.
Mhm. Yeah.
Akapokea yule dada. Yule dada ameishi sana Arusha.
Mm.
Anapenda kuniita Ngarambe.
Okay.
Alipokea simu huko analia, Ngarambe, nikikwambia kitu hutoamini.
Mm.
Nikamwambia kwani vipi? Mbona huyu jamaa apokei simu?
Mm.
Anaambia unajua amepata ajali yuko ICU Muhimbili na kufa sasa hivi baadaye.
Mm.
Nikamwambia acha masiara hayo. Mimi alimpigia simu tukutane Clouds asubuhi.
Okay.
Akaniambia sasa wewe sikiliza, nikikwambia hutoamini ila wewe ndio hivyo. Akakata simu ghafla, nikapiga tena hajapokea.
Mm.
Mimi sikajua anazingua.
Okay. Mm.
Asubuhi kumekucha salama, mimi nikaenda zangu Clouds pale vizuri, nikakutana na wale watu tuliongea nao.
Mm. Mhm.
Tony yuko wapi bwana, mbona anachelewa tufanye kipindi? Nikamwambia jana nimepiga simu mke wake akaniletea masiara, hajawahi kuniletea hayo masiara hata siku moja.
Mm.
Anaambia yuko ICU, ila mara nyingi anakuaga na masiara wakiwa wao wenyewe kwa wenyewe, inawezekana akamwambia hivyo, mimi sijui.
Yeah.
Kwa cha msingi we tuendelee tushuti hapa, mimi sinajua kila kitu fresh fresh.
Mhm. Yeah. Mm.
Tukaanza kushuti kile kipindi, tumeanza kushuti. Nikiwa pale akanitumia message tena, nilichokuambia hebu kiheshimu, Tony yuko Muhimbili ICU na anatakiwa watu wakwenda kumtolea damu, ukichelewa tu utakuta jina.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo fanya harakati, njoo Moi Muhimbili.
Okay. Mhm.
Bro, pale mimi nimemaliza kushuti Clouds ndefu,
Mm.
nikachukua gari, nimefika hadi Muhimbili kweli, nakutana na yule mwanamke alikonielekeza, nimemkuta.
Mm.
Nikamuuliza kilichomsibu ndugu yangu nini, ananiambia yeye alikuwa anapiga mziki baa moja kule Tabata inaitwa Aroma.
Mm. Okay.
Kwenye hiyo baa kuna sehemu ya smoking room.
Mm.
Wamemaliza sasa si DJ.
Yeah.
Sasa ngoja niende sehemu hivi nikavute sigara.
Yeah.
Kwa juu hivi kuna nyaya za umeme zimepita, haziko sealed, ziko hivi tu kama zenyewe.
Yeah. Ziko wazi.
Yeah, kwa maelezo yao wenyewe, lakini mimi ninachojua yule jamaa walimuua.
Yeah, okay.
Walimuua kiujanja ujanja hivi.
Mm.
Ukweli tuliendelea kufuatilia, ila siwezi kuliweka bayana hivi.
Mm.
Ila kwa ujanja ujanja aliokuja kutukwepesha na nakwambia hivi.
Mhm.
Sawa.
Mhm.
Hapo tushauza uza vitabu tuna kama milioni 80. Na kule tuliko print kule kiwandani tulikuwa tunadaiwa milioni kama 54 kwa kopi tulizotoa.
Okay. Mm. Yeah. Mhm.
Tukaenda kupunguza deni.
Mm.
Baadaye kabla ile akaniambia kabla ya huu mtihani wa kwenda kule tukataka kuchoma moto, na kabla hichi ninachokusimulia akaniambia hapa sasa inabidi tuende Morogoro, kuna sehemu kulikuwa na mawakala wetu tukakwangue kwangue kule kilichopo, kifika hata milioni 40 tugawane gawane tununue hata gari, kila mmoja kigari chake, maisha yaendelee.
Mm. Yeah. Mm. Endelea.
Tushakusanya hela.
Mhm.
Kwa hiyo ngoja tukimaliza interview ya Clouds tutakaa mimi na wewe mezani.
Yeah.
Tulifungua account, yeye alifungua account si benki gani Kariakoo kule.
Mm.
Basi bro, mimi naenda kule, mtu mwenye hela zangu naambia amepata ajali ghafla na bado siku mbili tugawane hela.
Mm. Mm. Mhm.
Kwenda Muhimbili kule namkuta jamaa mke wake yuko vile, kaniambia huyu sasa alivyopata ajali ndio ilikuwa hivyo.
Mm.
Naenda kuvuta sigara, kawasha sigara ameweka mdomoni. Ule waya umedaka kule kama kitu chenye inflammable, kivimiminika mlipuko, vitu vyenye mlipuko hivi.
Yeah.
Kitendo cha kuwasha kiberiti cha gesi, ule waya ukajibu, ukampiga shoti, ukamrusha juu hadi chini, akapasuka kichwa.
Yeah. Mm.
Kwa mwisho wa siku tangu dakika ile alivyorushwa juu kafika chini,
Mm.
mara yangu ya mwisho kusikia sauti yake ananiambia tukutane Clouds Jumatatu.
Mm.
Unamfahamu Tony bro? James? Yeah. Kwenda pale sasa akaniambia sasa twende ukatolewe damu. Nikaenda maabara pale nikatoa lita hizo.
Mbili.
Wakaja watu waliokuwa nao hapo klabu wakatoa lita moja moja, jamaa mwingine akadondoka pale akazima bonge moja hivi.
Mm.
Nikamfuata yule chali, huyu jamaa ilikuwaje? Kila mmoja maelezo yake akaelewe.
Eleweki.
Yeah. Ila baadaye nikamwambia wao ni makafara ya watu wenye sehemu za biashara zao. Sehemu hiyo watu mara kwa mara wanakufaga.
Mm. Mm.
Kilichotokea sasa, Clouds akanipa ushirikiano. Yule Tony ameishi sana South Africa.
Mhm. Yeah.
Maisha yake yote yalikuwa huko. Kwa alivyokuja hapa Tanzania, yeye ndugu zake ni marafiki na mimi ndio nikawa ni zaidi ya ndugu.
Mm.
Sasa mwisho wa siku
Yeah.
nimeenda wiki mzima ICU, aongei, mwili wote umebadilika na sio yule pale jamaa.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku daktari akanambia, aisee, huyu nani wako? Nikamwambia huyu ni rafiki yangu, rafiki ndugu.
Mm.
Na tunafanya movement zetu pamoja.
Yeah.
Akanambia sawa, wewe ni mwanaume, nataka nikwambie kitu.
Mm.
Sana mke leo, nikamwambia mke wake wewe unamuona pale hivi. Nikamwambia leo nimemfanyia test moja ile siku ya 6 tangu amelala hapa hajazinduka.
Mm.
Nimejaribu kuchoma sindano, nimezamisha yote hivi.
Mm.
Hata ile kutingishika hajatingishika na nini.
Okay.
Hiyo kiutabibu sio dalili njema.
Mhm.
Kwa hiyo ikitokea kama Mungu amevishwa, kifo kimevishwa taji zaidi ya uzima wake, uwe na stamina, uwe na subira.
Mm. Okay.
Ila mpaka sasa hivi ninachoweza kukwambia ndugu yako, uzima wake ni 50% na kifo ni 50%.
Mm.
Anything can happen. Nikamwambia okay, no problem.
Okay.
Kesho yake bro,
Mm.
kwa sababu nilikuwa nadamka hapo nyumbani, natoka saa 10 na wahi Muhimbili.
Mm.
Siku nimelala, nina kawaida ya kulala na redio.
Yeah.
Hiyo siku inapigwa nyimbo ile nani, Wiz Khalifa inaitwaje ile nyimbo ile ya kuomboleza ile.
See you again.
Yes. Niko na jamaa ndani pale ghetto, naambia hii nyimbo mbona inapigwa sana afu nina mgonjwa kule.
Mm.
Ndani nikatoka nje nimekaa sana saa 8 hiyo.
Mm.
Nikamwambia hapana, hizi sio dalili njema. Bro, muda wa kwenda Muhimbili umefika.
Mhm.
Nimefika Morocco, simu. Yule mwanamke, Ngarambe, umeshafika Muhimbili? Nikamwambia bado mama, niko nanilia hapa.
Mm.
Nakaribia Mbuyuni.
Mm.
Hata usisumbuke, Tony amefariki. Nikamwambia unasemaje wewe?
Mm.
Kwa hiyo bro, hivi ninavyokuambia, kitabu changu chote tuliuza kopi nyingi, tukapeleka benki hela.
Mm. Mm.
Hela zangu amekufa huyo ndugu yangu ninaokuambia Tony.
Mm.
Au sio bwana?
Mm.
Akafa ghafla, tuko kwenye harakati za kuagana fedha na nini.
Mm.
Kiasi hata mke wake tulishaanza kununua, tulinunua tuna eneo hapo Kibaha hapo, tuna eka moja hapo, tutaka tukajenge sehemu moja tuishi kama family friend mimi na yeye.
Yeah.
Au sio bwana?
Mhm. Mm.
Kwa alivyokufa yule jamaa, ikawa mimi sina maajabu tena, siwezi kwenda Clouds, nilikuwa naenda kwa shika mkono na mtu, siwezi kwenda sehemu yoyote, nikabaki kama bumbua.
Mm. Umbwazi.
Siku natangaza kifo chake Clouds, bwana yule Tony meneja wangu ambao nilikuwa tunaambatana bega kwa bega kila ninakoenda, Mungu kamchukua.
Mm. Mm.
Wadau, nikatoa namba ya simu na kuja kwenye yule binti sasa ambao nataka nimalizie story.
Mm. Binti gani?
Anaitwa Mary, naye sikiliza habari zake.
Kabla ya huyu. Kwa Tony alivyofariki, kuna kiasi kilikuwa kimepatikana ambacho ibidi mgawane.
Yes. Kingi sana.
Ilikuwaje?
Na before alishaniambia mimi nimefungua account yetu ya kampuni ilikuwa inaitwa 786 MM Foundation. Hiyo ilikuwa ni account ya kitabu chetu kile kinachopatikana tunatumbukiza kule.
Yeah.
Kwa hiyo income na outcome ilikuwa tunaandika kitu gani kimeingia na kitu gani kimetoka.
Mm.
Kwa hiyo mpaka hii mara ya mwisho ananiambia tuna si chini ya milioni 60 hela za kugawana.
Mm.
Kwa sababu bro, sikudanganya.
Okay. Mm.
Tulitoa kopi 10,000 mara ya kwanza.
Okay.
Wako walionunua milioni moja moja kitabu, wengine 800,000. Watu walikuwa wanatusupport. Kwa hiyo akawa anazipeleka.
Mhm. Mm.
Achana na wao 10,000 10,000 kwa muda mfupi.
Mm.
Tukawa nafikiria tukawalipe deni kule, tugawane hela zingine, naambia kama hata at least ikibaki hata milioni 60
Yeah.
itatusaidia, wewe ukichukua 30 au 40, mimi bosi wako nikachukua 20. Kaambia hamna, tunaenda pasu.
Mm.
Nina hakika hiyo hela ipo. Kwa hiyo ngoja tumalize kwanza, tufanye mikusanyo kwa wakala wengine, tutakaa mimi na wewe.
Okay.
Kwa hiyo kama unatamani gari gani utaniambia. Nishaanza kuchagua gari ya kutembelea.
Mm.
Lakini mwisho wa siku leo hata baiskeli sina. Au sio bwana?
Yaani alivyofariki hela ikawaje? Zile maki hela si zilikuwepo?
Yeye ndio amefungua akaunti, namba ya siri anajua yeye, akaunti na namba ya benki anajua, benki gani anajua yeye.
Kwani benki ulikuwa unajua ni benki gani?
Yeye bosi huwezi kumuuliza tunafanyaje. Yeye anataka kuuliza wewe mbona umechelewa? Bosi achelewi.
Mke wake?
Hata mke wake alikuwa hajamshirikisha. Ndio kosa tulilolifa. Ni sawa na kuna jamaa alikuwa na mke wake akawa ananunua vitu bila kumshirikisha, anasema huyu mke wangu mdhaifu bwana, akanunua mashamba wapi Mbezi Beach huko manyumba.
Mm.
Yule mzee akaja kufa kwa ajali buyu bab, akumshirikisha hata ndugu mmoja, na kawa Makonde tu kule, simtaji jina.
Mm.
Kwa hiyo ina faida ya kuficha ficha vitu bila sababu, kuna faida na athari.
Mm.
Athari namba moja ni kama yule, mimi nilimheshimu kama bosi wangu na kama nilivyomheshimu baba.
Yeah.
Twende kwa waganga, si baba yangu hawezi kunipotosha. Na sikufikiria kwamba atakuja kufa au inakuwaje, najua amefungua akaunti yeye.
Yeah, yeah. Mm.
Sasa na mtu ananunua kitabu kwa kupitia namba yake ya simu, katuma Tigo Pesa na ya kutolea, sikatuma kwake.
Mm.
Ila kama mwaminifu na mimi kwangu itafi.
Mm. Safika.
Ni sawa sawa nilivyomwamini kwamba kafungua akaunti ya kampuni yetu 786. Kwa hiyo kipatikana kinaenda kwa Kwa hiyo pesa zetu zimepotea hivi kizembe. Sijajuaga ni benki gani, hata mke wake nikimuuliza anasema mimi sijui wao alifanyaje, ila ananiambia tu hela tunayo nyingi sana.
Mnayo iko wapi?
Yaani kipindi hicho ndio alikuwa anasema, sikamwambia sasa hivi tunakusanya hela ipo nyingi.
Mm.
Kwa alivyokufa amekufa na hela zetu.
Mke wake naye alikuwa hana taarifa kabisa.
Hana taarifa yoyote, ila mimi ninachokumbuka tulienda siku moja Kariakoo pale kuna benki moja, sijui ni benki gani ile, ila sasa hata ukienda pale utafanyaje?
Hajui. Eh.
Ndio nilivyokuambia nimebaki njia panda kama kipindi kinavyozungumza.
Yeye alikuwa hana document kweli, maana vitu vingine si vipo na nyumbani, utamkuta na kadi ya benki, atakuta na nini na nini, vitu lazima viwepo hivyo.
Tulikuwa na nilimwambia yule nipekulie, afu kulikuwa na external ile nilokuambia jana, vitu vingi sana tulikuwa tunahifadhi mule.
Eh. Eh.
Na mimi nilikuwa na laptop yangu, kila kilichokuwa kina nanili, hata mikataba ya wanasheria kipindi tunakitoa kitabu, kulikuwa na wanasheria tunatasainiana mikataba, alikuwa ananipaga kopi na nini, lakini sasa kutokana na kuvurugwa vurugu hapa katikati hapa ikawa sikokea tena.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo yule jamaa alikufa na hela zangu nyingi sana, mke wake anajua na dunia inanijua, hata waliokuwa karibu na mimi wanajua.
Mm.
Sasa basi
Ngoja au ngoja tuendelee kwanza.
ya kwa kuzingatia hilo hapo hilo, kama kuna mtu mwingine anajua taratibu zinakuwaje, ikiwa anaweza kususpect marehemu alifanya kitu fulani, kama ni benki na nini, unaweza ukajaribu kutupa alternative ya kuanza kufuatilia.
Mm. Mm. Mm.
Mimi sijui nianzie wapi nimalizie wapi.
Mm.
Inawezekana ndugu mtizamaji pale anaweza akanisaidia kwa namna yoyote, ila sasa sijui anakusaidia kwa kitu usichokijua anaanzaje naye.
Mm.
Kwa hiyo ni vigumu. Kwa hiyo fasili yake ndio maana kukupa hii simulizi njia panda. Nishakusanya mzigo. Bro, si umenunua kitabu changu juzi?
Mm.
Unafikiri nimeuza kwa watu wangapi? Hiyo yote tulikuwa tunakusanya tunaweka.
Mm. Mm.
Kuanzia hapo mpaka leo tungekuwa ni nyingi zaidi.
Mm.
Lakini jamaa kufa kwake akafa na hela yangu. Na mimi
Huku alikuwa na ndugu wengine?
ndugu alikuwa hana ndugu, kwa sababu naye babake na mama yake walikufaga huko South Africa kwa ajali.
Kwa hiyo alikuwa ni mwanamke tu. Eh.
Yeye alivyoona vipi akatoka kule akaja hapa. Kwa hiyo kwa jinsi mimi nilivyomjuaga yule jamaa, alikuwa ameoa na ndugu yake ni huyo rafiki yake alionitafuta anaitwa Dido Banks.
Kwa hapa alikuwa ameoa tu. Mm.
Ndugu yake ni alikuwa huyo na mama na wazazi wake na mke wake tu.
Mm.
Hata siku tunamzika bro, kulikuwa na watu wa Clouds, watu wangapi kama watano, watu wa EFM, hatujafika hata 20.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwenye msiba mkubwa nilikuwa ni mimi Ngarambe.
Mm.
Kwa kila kitu taratibu hivyo.
Sasa hapo uangalie usije kawa nzuri kugeuka. Subiri.
Yes.
Kinini, najaribu kuwaza tu.
Ndio.
Kwa sababu yeyote yule ambaye akiwa ana nani benki, ukiwa na account benki, utakuwa una zile kadi.
Ndio.
Yaani taarifa zako. Na mke wako anaweza sijue namba za siri, lakini lazima atakuwa anajua una account wewe benki gani.
Ndio. Ndio. Una account benki gani?
Kwa sababu zile nani si zipo zile kadi za benki zile.
Ya.
Alafu kama ndo unaishi naye kila siku nyumbani, lazima kuna vitu utakuwa unavijua vya mwanzo vile.
Unaweza kuwa kuna vitu lazima utamfungukia.
Umeelewa? Vile vya mwanzo vile ndo vitatumika kufanya nini?
Ndio.
Kwenda kwenye hizo, sababu utajua hii okay, huyu ana hii kadi ya benki, hii ni benki fulani.
Ya.
Namba ya akaunti si hii, tunaenda.
Atafuatilia bwana, mna taarifa za huyu jamaa.
Umeelewa bana, ni hivi mtu wangu alikuwa hapa, alikuwa na akaunti hapa, akaunti namba yake ni hii hapa, details zote hizi hapa, hizi tu mambo ya siri hatujui, lakini amefariki, cheti chake cha kifo ni hiki hapa, nini nini. Vitu hivyo vipo na ndivyo ambavyo wanafanya.
Sawa sawa. Ndio maana sasa mimi nikasema niliweka bayana hili, inawezekana mimi nikawa niko bumbuazi au niko njia panda kama hivyo, yote inawezekana, au sio bwana?
Eh. Mm. Yeah.
Kwa cha msingi naanzaje kufuatilia ili nikaweza kupata ile haki yangu au nafanyaje?
Mm.
Ila kwa sababu tuko na watu wanatufuatilia, nafikiri kwenye comment hata atatusaidia wanaotufuatilia lengo ya kama unaweza ukanisaidia kwa hilo swala, napataje hela zangu, imekuwaje?
Yeah. Yeah. Taja na namba pia kama kuna mtu anaweza kukupa msaada, ushauri, kitu. Mm.
Namba yangu ni 0717 55 43 93, 0717 55 4393, na namba nyingine ni 0786 09 08 06.
Yeah. Mm. Mm.
Ngarambe Boy, muda wote napokea simu, message najibu kama kawaida.
Mm. Sawa, twende kuna hicho na nini nyingine. Kuna hiyo nini nyingine?
Ya. Sasa tukiwa tunaelekea ukingoni, siku na tumemaliza kuzika huyu jamaa na alifariki tarehe 30 ya mwezi wa 9 mwaka 2019.
Mm. Mm. Okay.
Ya. Tarehe 1 mimi nikapata interview Clouds, kwa sababu nilishirikiana nao A to Z kuanzia siku nilipopata taarifa za ajali.
Mm. Yeah.
Dr. Isaac Kimaro, Mungu ambariki sana, unastahili kabisa kuitwa dokta.
Mm.
Kila muda alikuwa ananisumbua kwa simu, Ngarambe, maendeleo vipi huko?
Mm.
Kama umekosa nauli pitia hapa Clouds ndugu yangu, kipi kinachojiri usiache.
Mm.
Na hata alivyomwambia bwana Mungu amempenda zaidi.
Mm.
Tulishirikiana kila sehemu, tunaenda na gari yake mpaka Tumemaliza taratibu za maziko.
Yeah. Yeah.
Haitoshi, wakaniandalia interview kwa ajili ya kuwajulisha wana Njia Panda, kwa sababu kila mwana Njia Panda mfuatiliaji wa kipindi cha Njia Panda wengi walimjua Tony kwa kupitia mimi.
Mm. Mm. Okay.
Yeah. Kwa hiyo nilivyopata interview nakuja sasa kwenye tukio la mwisho na ambalo pia nakuahidi itakavyokuwa hivyo, kabla sijakuambia ni nini, nitakuja hapa wiki ijayo kwa ajili ya kuja kuhakikisha hicho kitu.
Sawa sawa. Mm. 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 Okay, sawa.
Bado mara nyingi matukio yote niliyohadithiwa yalikuwa ni ya kupigiwa simu, yani matukio yanafanana.
Yeah.
Imefika kipindi sasa nikashindwa kujitambua kwamba hii inakuwaje.
Mm.
Ila sasa hivi nimetulia, nina Roho Mtakatifu, nina hofu kwa jinsi ninavyoishi, yani nimekubaliana na matokeo, nimeamua kuanza upya.
Mm. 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 Okay.
Siku natangaza kifo cha huyu ndugu yangu pale Clouds, nikatoa namba ya simu.
Mm. Yeah.
Kama kuna yeyote anaweza akaamua kutuma chochote kama rambirambi, yule ndugu yangu ameacha mke na watoto, ameacha watoto watatu, ni mjane.
Yeah. Okay. Okay.
Mimi binafsi kila kipindi kile nikiuza kitabu, kipindi nimeachia kopi, nikiuza kitabu na yeye nilikuwa nampelekea, nikiuza viwili namtumia hata hela kitabu kimoja, tunagawana hicho hicho kidogo angalau.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo nikatoa namba ya simu kwa yeyote atakayeguswa anaweza akanitumia chochote, aidha nikatoa na namba ya yule mwanamke.
Mm. Yeah.
Ukiona kona kona nyingi, basi namba ya mke wake marehemu ni hii hapa.
Yeah.
Pia nikaenda kufanya na kipindi cha TV.
Okay.
Wakati nafanya kile kipindi, kuna dada sijawahi kumuona, anaitwa Mary, yuko Geita.
Mm. Okay.
Akanipigia siku moja, kaka, habari yako? Safi. Wewe ndo Ngarambe? Nikamwambia ndo mimi Ngarambe.
Mm.
Kaka, mimi ni mfuatiliaji sana mzuri wa kipindi chako Njia Panda, miaka 20 ya Clouds FM, kifo cha rafiki yako, na nimesikitika sana kwa sababu ulikuwa nampenda, tunamfuatilia.
Yeah. Mm. Mm.
Pole sana. Haya haya. Huu mwaka wa pili tangu siku amenipigiaga, hakuna siku hajawahi kunipigia simu.
Mm.
Mwisho wa siku ameniambia mimi nimekupenda, nataka uwe mume wangu, na natoka Mwanza nakuja Ijumaa
Okay. Ijumaa ile kipindi gani?
ya wiki ijayo. Sawa.
Ah, yaani story inaendelea bado.
Hiyo ndio, hayo ndio mapya yanakuja. Sasa ni kila siku tangu hiyo siku nimewatangazia ndugu yangu amefariki Tony tarehe 1 mwezi huo, mpaka huu ni miaka miwili, na kila siku saa 8 usiku, saa 9, saa 3, na mwisho wa siku ule bibie kanambia amenipenda, ameniona kwa TV na nini.
Ehe, kakupigia simu lini? Mm. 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 Mm.
Sasa nikajiuliza, huyu bibie amesema amenifuatilia Clouds, na mimi nimesema nimekutana kutana na viumbe ajabu ajabu, style ya kukutana ni kama hivyo, nimekupenda simu.
Mm. Mm. Eh.
Nikajiuliza, yeye kweli atakuwa sahihi au ndo wale wale wakina Farida, wakina Aisha, wakina nani? Nikasemaje hili hapa litakuwa la kufungia story yangu kwa leo, ili nikuulize brother, wewe una suspect vipi?
Mm. Mhm.
Inaweza ikawa ndo vile vile au sio? Na kama sio kweli, uko tayari akija huyu mtu nimlete hapa tuje tumuoje, tuangaliane, tusaidiane?
Eh, mlete.
Yes, basi ilikuwa ni hivyo.
Mlete.
Anaitwa Mary, ndio mke wa Ngarambe mtarajiwa. Huyu atakuwa ni mke wa 33, sio wa ndoa. Wanawake wa ndoa nimeoa mara 3.
Eh.
Yeah.
Matukio yalikuwa ni mengi ambayo
Yalikuwa ni mengi, nikakutaarifu bro. Sijajua nina muonekano mzuri tofauti na wavulana, sio nisema Kiswahili fasaha ni wavulana au wanaume.
wa vijana wadogo wanaume au
No matter, awe kijana size ya kati, mzee na nini, mwenye muonekano wa mvuto anaitwa mwanaume au mvulana au kijana.
ni kijana tu smart.
Sijajua kwamba mimi ni kijana smart au nina mvuto au ni nini.
Eh. Mm.
Mara nyingi wa watu wananipigia simu, wadada warembo, wewe ndo Ngarambe boy?
Eh.
Ya, ndio mimi bwana.
Eh.
Kuna 1 2 3, sometimes sisi wajuaji.
Okay.
Nikakujuza kwamba nilipigiwa simu na dada anaitwa Mary, yuko Geita huko mkoani Geita huko, anatokea sehemu moja inaitwa Katoro.
Mm. Mm.
Tukawasiliana kama nilivyowajuza hapo, na narudisha nyuma kidogo afu tuendelee.
Hamna shida.
Mwisho wa siku sasa nikawa naendelea kutafakari, kwa nini napendwa na watu nisiowajua?
Mm.
Je, una react vipi? Unatakiwa umpende mtu usiomjua na wewe kama walivyo yeye, na wakati huo kuna vitu vinaendelea vya ajabu ajabu. Mimi nikasema kazi ni kwangu.
Eh.
Yaani kazi ni kwangu kuchambua pumba au mchele, najua nitafanyaje.
Yeah.
Mimi nikasema liwao na liwe.
Okay.
Mrembo Mary ambao leo ni tarehe ngapi? Tarehe 5 leo.
Yeah, tarehe 5.
Ameshapanda basi anatoka Katoro. Hiyo ichukue hiyo kumbukumbu, kwa sababu nitarudi hapa kwa ajili ya kuja kuconcentrate kwamba ni wale wale wakina Aisha wakina nani au ndio mke wangu ametoka kwa Bwana.
Mm. Au mwingine. Eh. Eh.
Leo nikitoka hapa nikimaliza kipindi naenda kufanya maandalizi, nikasafishe safishe kidogo pale geto, mgeni anakuja.
Mm.
Wakati huo bado nina question mark.
Huyu ni sahihi, katoka sehemu sahihi au ni wale wale.
Aha.
Ila nikapata swali moja hivi.
Mm.
Kwa nini nilihangaika sana wakati nimepata kuoa wanawake watatu kwa nyakati tofauti?
Mm. Mm.
Naomba niwe mkweli, mke wangu wa kwanza Swaumu Saidi Pujaa au Mama Samira nilimpenda kupita kiasi.
Mm. Mm. Okay.
Wakati haya yanaendelea bado napata warembo, tunaweza tukakutana klabu wapi nikaoa, lakini bado kiu na ndoto yangu mke wangu natakiwa arudi, nijue nilikosea wapi, kwa sababu tumetoka mbali sana.
Mm. Yeah. Yule wa mwanzo yule.
Yes, Mama Samira wa mwanzo kabisa ambayo nilimuoa tarehe 13 mwezi wa 6 mwaka 99.
Sawa sawa. Yeah.
Akanipa mtoto wa kwanza mwaka 2000 tarehe 17 mwezi wa 4, mtoto wangu wa kwanza Samira, ambaye pia leo nitakuwa na maelezo naye mengi sana.
Mm. Sawa.
Nikapata mtoto wa pili anaitwa Rukman, ilikuwa ni tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 2002.
Mm. Okay.
Ni watoto wakubwa kama alivyosema, kwa miujiza Mwenyezi Mungu.
Mm.
Nikwambia umri wangu na mali ninazomiliki, unajua watoto ni mali zaidi ya hizo ghorofa unazoziona. Uko pamoja na mimi?
Okay. Ni kweli.
Yes.
Mhm.
Nikatafakari, sawa, ninapata warembo, nakaa nao nyumbani miaka miwili mitatu, lakini bado nikianza kumwaza yule pale wa kwanza, upendo unapotea kwa yule niliokuwa naye.
Mm. Mm.
Japo kama huyu Mary anaokuja leo,
Mm.
naweza nikabadilika nikawekeza tena kama nilivyowekeza kwa Mama Samira.
Okay.
Niliamua kutuma wazee, no matter ameolewa yule dada.
Yeah. Mhm.
Huyu mdada ameniacha mimi na watoto, yeye ndo amenifanya mimi niitwe baba.
Yeah.
Mimi ndio nimemfanya yeye aitwe mama.
Mm.
Ameniachia watoto wadogo, nitaishi nao vipi?
Mm.
Nikaona kujishusha mtu aliyokosea, kama nilikosea mimi ni binadamu, sijui nilimkosea wapi.
Mm. Mm.
Nikajaribu kutuma wazee wasiopungua 10.
Yeah.
Awamu ya kwanza nilimtuma babangu mdogo anaitwa Ali Selemani Chitopera. Watu kule nyumbani wanamuita Kimaro.
Okay. Aha.
Nikamwambia babangu,
Mm.
bila shaka unafahamu fika mimi nimekutana na majaribu mengi sana katika maisha yangu.
Yeah.
Jaribu kubwa katika maisha ya binadamu, kuna sherehe ziko tatu. Kuna kuzaliwa, kuoa na kufa.
Tatu hizo.
Hizo ziko tatu. Sasa katika hizi, kama ulioa mwanamke wako akakuacha, basi sawasawa na wewe na mfu walio hai.
Mm. Yeah.
Machungu unayokutana nayo ni hakuna tofauti na mtu aliyofiwa na baba yake na mama yake mzazi na mtu wa karibu.
Yeah. Ah, okay.
Nikashindwa kukaza kwa sababu huwezi kunielewa, usiombe akukute.
Mm.
Ubavu wako ulizo anakufulia, anakupikia chakula, umekwazika, anakuplizi bwana, hayo ni ya kawaida na nini.
Mm. Yeah.
Kama ubavu wako siku hayupo, kama ulikuwa unakaa naye chumba kimoja, chumba kinabadilika kinakuwa old la muziki.
Mm. Tena ni bora, sio sisemei kwa ubaya, lakini ni bora mtu afariki, huwezi kuna muda utasahau sahau kidogo kuliko ujue yupo ila amekuacha, yuko sehemu fulani anaishi na mtu mwingine.
Yes, ndio maana nikasema mimi ni mfu alio hai kimahusiano, kwa sababu nateseka na mwanamke anaitwa Mama Samira.
Eh.
Kwa nini?
Mm.
Ana vigezo vyote, ni mrembo sikatai, lakini unajua mwanzo ni mwanzo. Hata kama elimu, ndio maana elimu ya awali kuna chekechea na elimu ya msingi.
Mm. Yeah.
Kwa nini elimu ya chuo kikuu isiite elimu ya msingi? Unajua maana ya kitu msingi?
Mm. Mwanzo
Uimara wa nyumba au mwanzo wa jambo lolote bila msingi hakuna uimara wa kitu chochote.
kabisa.
Elimu ya sekondari, elimu ya msingi, elimu ya kwanza kabisa ya msingi yenye faida kwa maisha ya binadamu ni elimu ya msingi.
Yeah.
Unachokisoma sekondari kule wanaenda kufasiri lugha, yale yale unayosoma na yakuza na tanua uwigo, lakini kwa nini inaitwa elimu ya msingi?
Yeah.
Ile ndio elimu.
Sawa sawa.
Namkumbuka huyu mwanamke kwa sababu alikuwa mke wangu wa kwanza, mimi nachukulia kama ndio elimu ya kwanza, elimu ya msingi. Nenda chuo, nenda sekondari, kuna watu wana PhD wako nyumbani tu kwa sababu baba ni tajiri, ana magari, ana manyumba, hataki kufanya kazi, anajishughulisha.
Yeah, okay. Mm. Mm.
Ndugu yangu, Mungu akubariki sana, umeenda shule, ukaona ajira zimekuwa ni nyingi, kwenda kupanga foleni pale Azam TV uwe mtangazaji kama wakina Baraka Mpenja haikusaidii chochote.
Amina. Yeah.
Maanisha basi kama umeenda shule, wewe pia unaweza ukawaajiri watu kama mimi, nakuja hapa kwako kwa nauli yako, japo na wewe unahitaji support ili uweze kuwasaidia watu wengine.
Mm.
Hiyo ni elimu, ndio maana ya elimu.
Sawa sawa.
Elimu ni kujiongeza, sio elimu kwamba uende sehemu ukawe mtumwa, fanya hichi usifanye hichi, no.
Amina. Mm.
Nikamchukulia mke wangu kama elimu ya msingi, yeye ndio wa kwanza, japo nimekutana na warembo wengi sana.
Okay.
Nikajishusha, nikamtuma babangu pale Kimaro, jina la mtaani, akaenda kumfuata yule mke wangu, akasema mimi nimeolewa, lakini japo niliolewa sio kwa ridhaa yangu.
Aha. Mm. Mm.
Babangu aliniambia huyu kijana simuhitaji, japo umezaa naye, lakini kuna kipindi alinikwaza.
Mm. Mm. Wewe ulimkwaza babake.
Kata ilizi ya mtoto wangu tunguli.
Ah, okay, nakumbuka.
Yes, nafikiri walionifuatilia tangu awali watakuwa pamoja na mimi.
Yeah. Yeah.
Kisa kaniambia ni kinga.
Mm.
Nikamuuliza kinga au ubaya unaenda kwa mtu ambaye tayari anajitambua, huyu jamaa ni hustling, anajua kutafuta pesa.
Yeah. Mm.
Anavyopata pesa anakuja mtaani analewa pombe, anatutukana, anatuchukulia wake zetu. Huo ni mfano.
Mhm.
Sasa mimi sitaki hivyo anavyotamba na uwezo alionao mimi sina.
Yeah.
Nenda kwa babu, naenda kupulizia miguu, na kama ulikuwa mtangazaji na kupeleka domo lako pembeni, mdomo huwezi kuongea tena, maji unaita mma.
Mm. Yeah.
Ndio maana uchawi hauna faida.
Kabisa.
Yes. Sasa mimi nilijishusha kwa mke wangu, nikajua kwamba mimi nimekosea.
Ehe.
Kama ni makosa ya kwangu basi kwa kupitia watu mke wangu arudi.
Yeah.
Na yeye akaniambia japo nilikosea mimi, nikaamua kuolewa. Haikuwa kwa ridhaa yangu, mume wangu bado nampenda. Majibu ya mke wangu Mama Samira.
Okay.
Kwa baba yangu mdogo, Baba Swaumu anaitwa Kimaro au Ali Selemani Chitopera.
Mm.
Kwa hiyo mwambie mwanao mimi natamani kurudi leo kesho, lakini babangu aliniambia nikirudi kwa huyo mwanaume labda jua litoke huku kaskazini lizame kusini linakochomoza.
Yeah. Mm. Yeah.
Kwa hiyo siwezi kufanya jambo lolote lisilompendeza baba yangu. Cha msingi
Okay. Mm.
mimi niko tayari, jaribuni kumuomba baba yangu kama atamkubalia yule kijana.
Yeah.
Mimi sina shida, nina uwezo wa kudai talaka.
Yeah.
Kama niliweza kuondoka kwake, nitashindwaje kuondoka huko?
Yeah.
Ikanitia moyo.
Mhm.
Babangu akamfuata baba yake mzazi, mke wangu.
Mm.
Yule mzee akakataa kata kata, akasema huyu labda nife nizaliwe upya.
Mm.
Mimi nikaona haitoshi, labda baba yangu yule alikuwa hana hekima, kuna sehemu alikosea.
Mm.
Nikamfuata mzee mwingine anaitwa Mzee Zuberi.
Yeah.
Huyu ni mzaliwa kule sehemu moja inaitwa Lulindi Masasi.
Okay.
Tulikuwa tunaishi naye mtaani pale, bahati mbaya Mungu amemchukua, Mungu amlaze mahali pema peponi.
Mm. Amina.
Nikamwagiza mzee wangu, hakuna binadamu mkamilifu katika maisha, ziko furaha nyingi sana, lakini mimi nafurahia kuitwa baba.
Mm. Yeah.
Alionifanya niitwe baba ni yule mwanamke ambaye sikufanya niitwe baba kwake kwa njia za kienyeji, nilienda kwa njia za kihalali.
Utaratibu.
Nilituma watu, alionipelekea barua ya uchumba anaitwa Hasani Matingo, sasa hivi ni marehemu.
Yeah.
Na nikupe kisa kimoja bro.
Okay.
Ndugu wa kwanza niliompa barua, pesa ile nilimpa shilingi 15,000 kipindi hicho, siku nyingi sana, kimezana sasa hivi kama 150,000.
Yeah.
Ndugu yangu, kuna moja mbili tatu, katoe barua kwa mchumba fulani, nenda kwa wazee, nikamuelekeza Mbagala Kiburugwa.
Mm. Mm.
Yule mchenga niliyomwagiza akatoe barua kwa mke wangu, kumbe na yeye alikuwa na mchumba wake pembeni, na yeye ana uhitaji wa kwenda kujitambulisha, lakini sasa amekosa kioleo.
Mm. Mm. Ah, okay.
Alichofanya, ile fedha niliyompa, nikaandika barua ya kwangu pale, akabadilisha jina, baada ya Suleiman Abdalla akaweka la kwake yule jamaa Hasani Matingo kwa mke wake.
Mm. Ah, okay. Yeah.
Akaenda kutoa barua kwa pesa yangu mimi kwa mke wake. Sasa kilichotokea, tukiwasiliana, bwana mdogo bwana kule bwana, barua imeshapokelewa, tusubiri majibu mwezi.
Ah, okay. Mm. Yeah.
Wakati barua ukipeleka leo, kesho narudi.
Mm. Yeah.
Mwezi wa pili wa tatu, nikasema hapana, haiwezekani, japo si sheria.
Mm.
Mimi nikafunga safari hadi Mbagala, nikamkuta baba mkwe, nikamwambia mzee, shikamoo.
Yeah.
Marhaba, ujambo bwana, safi.
Mm.
Vipi, kuna mtu alikuja hapo, umepata ujumbe wote? Akaniambia hapana.
Mhm.
Ujumbe wa aina gani? Nikamwambia nimetuma mshenga kuja kutoa barua. Akaniambia hapana.
Mm.
Nani huyo? Nikamtajia jina na wanafahamiana, si wote wa Mwera, tumetoka kijiji kimoja.
Yeah, yeah.
Hasani huyu ninamjua mimi.
Mm.
Akamfuata hadi kwake. Mbona umepewa barua ya utambulisho wa uchumba na mtu fulani, ije kwangu, iko wapi?
Mm. Yeah.
Lele lele lele, akaanza perepete.
Mhm.
Mwisho wa siku ule bwana, mimi ni mkorofi sana brother, nilikuwa tuseme, sasa hivi nimekuwa.
Yeah. Mm.
Yule mzee kipindi hicho ni miaka mingi, ilikuwa 99, teknolojia ya simu za mkononi, uongo dhambi, ilikuwa bado bwana.
Yeah. Ilikuwa bado.
Mimi naanza kumiliki simu ya mkononi mwaka 2000, ndio nimenunua line ya Vodacom shilingi 16,000 pamoja na vocha shilingi 5,000.
Mm. Okay.
Wakati huo mitandao ile Mobitel, vocha inaitwa kadipoa, una dole hivi.
Mm. Yeah, okay.
Wahenga ndio wanajua.
Sawa sawa. Mhm.
Nikasema yule akamfuata kwake, aseme mbona imekuwa hivyo, hujaleta barua?
Yeah.
Akaanza kuleta, akaandika barua akamkabidhi mtu, mpelekee huyu mkwe.
Mwajibika. Yeah.
Ilikuwa njia nyepesi kama unavyoandika message kwa simu zamani, si unachukua karatasi na peni unaandika.
Mm. Yeah, yeah, yeah. Yeah.
Akatuma shemeji yangu anaitwa Semeni au Seme Ngulinda.
Yeah.
Bwana, barua hii hapa, mimi kule sijapata barua ya pesa wala nini wala nini.
Mm.
Yule jamaa anajua anakokaa, alikuwa anaishi Dovya kwa Mwinyi kule Temeke kule.
Okay.
Nilichofanya nikapiga hesabu, wazuri watu, wabaya watu. Huyu nimemrespect kama bro.
Mm.
Kitendo cha kumfuata nimeacha machari wengi au mabro wengi, Nikamface yeye, kwa nini aniletee vitu vya ajabu kama hayo?
Yeah.
Mimi nikapanga safari Jumapili moja. Tulikuwa tuna tabia wa Mwera tunaokaa Temeke, tunaokaa huku Kawe, Mwenge huku Kinondoni.
Yeah.
Wamwera wana sehemu yao kusanyiko inaitwa Kata 14.
Okay.
Wanapiga piga ngoma za asili kule kila weekend.
Yeah.
Ngoma Msoropa, Msondongoma, Chikundumbwi, Mkomanga, Mkwaju ngoma, Wandengereko, yani ngoma za makabila aina zote.
Yeah. Aina za ngoma hizo.
Kwa utakuta hapa Wamwera, Wazaramo wanapiga tokomile, au sio bwana?
Yeah.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa nafagilia sana ngoma ya Kimwera ile pale Mkomanga.
Okay.
Kwa hiyo nikijisikia vipi, ngoja niende zangu kule, niende nikarukeruke misondo ile pale.
Yeah. Yeah.
Ndio nikaja kukutana na yule jamaa. Sasa basi nikamwambia bro, naomba tukutane. Niliandika barua tukutane Jumapili Kata 14.
Yeah.
So umeniambia kule barua imeenda, tatizo ni majibu.
Yeah.
Sikumwambia kama nilienda, wakaniambia kinachoendelea.
Okay.
Akaja yule bro pale, yule Hasani, yule mshenga yule.
Mhm. Yeah.
Alivyokuja tu siku na watu wengi, afu nilikuwa nishakula pombe.
Yeah.
Alivyokuja mimi sijaanza kuuliza nini, ni makofi makofi makofi. Nikaanza kumsaula, alikuwa na dundo, nikachukua, nikamvua na tisheti.
Yeah.
Unajua sehemu za Kadamnasi hata ungekuwa mtemi vipi, watu wakanizunguka ambushi. Bwana vipi? Nikamwambia huyu kamkubwa kazingu.
Kasingua.
Ilikuwaje? Huku na huku tukapigwa pingu pale, wakaja maaskari, tukapelekwa kituo cha polisi pale Kilimahewa.
Yeah.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.